The Playlist.
E bana Daxo, first of all, najua Marco ni producer pale MJ's Record na we pia ni producer, like karibuni wote wanne, Beef Cha, Zacha.
Yeah. Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu sisi maisha yetu yote tumekulia kwenye mziki.
Oh yeah?
Ushaelewa, tangia tumezaliwa, tangia wadogo sana. So Marco ndo ametuinspire, ni kitu ambacho kiko wazi, au sio?
Yeah.
So alikuwa kanisani ile, unajua anapiga vyombo vyote, alikuwa kama choir master. So sisi kama wadogo zake tulikuwa tuko naye karibu, kwa kupiga piga gusa gusa piano nini, akirudi zake home tunaiba piano, mwanangu mimi na mwanangu Bifu.
Yeah.
Bifu mimi ndo bro wangu wa karibu sana. So tulikuwa tunaiba piano.
Yeah. Wewe ndo wa mwisho ya?
Mimi ndo wa mwisho.
Alafu anafuata
Mimi ndo wa mwisho yani.
ya, si ndio, yani kwa kuja juu sasa.
Bifu, Zacha, afu Marco.
Alafu Zacha then Marco.
Yeah.
Oh yeah, ndio maana mko close, yeah?
Yeah.
I like that.
So tulikuwa tunaiba piano, tunachukua nani betu katika tochi za mzee Chali, tunaweka kwenye piano, tunapiga piga piano, tunagusa gusa hata tuelewe enzi hizo. So tumekulia katika mazingira hayo.
Okay, lakini Marco alikuwa anahusika like kwa shape, kwa nurture, kuwatengeneza.
Kwa asilimia kubwa sana amehusika.
Oh.
Japokuwa tulianza wenyewe, unajua ile kisirisiri nini for fun tu, baadaye akaona ngoja tufanye business kabisa.
Yeah, mara nyingi umekuwa ukifanya hits kibao pale MJ's Records. Umetoa Dume Suruali na Mwana FA na Vanessa na wasanii wengine kibao.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye like iliwahi kutokea kwako kufanya naye kazi ya production ilikuwa ni kama ngumu hivi?
Yani kama ilikuwa ngumu kuifanya.
Like unaona yani like kama hamna vibe hivi, kama hamclick hivi. Unanielewaga zile like sometimes upo na mtu lakini kama vibe haipo.
Mimi hiyo bado haijawahi kutokea.
Msanii gani kwako ambaye ni rahisi sana kufanya naye mkono?
Mwana FA, Dogo Janja,
Yeah? Janjaro. Okay.
Madee, wako wengi sana.
Madee. Kati ya Haitham na nini? Yupi ambaye like kwa kufanya naye kazi inakuwa ni rahisi sana?
Da.
Yani the vibe is there. Mizuka iko pale.
Wewe tambo ushajua jibu. Kuna mtu unaweza kupiga naye kazi siku tatu anakuganda tu. Haitham obvious.
Oh yeah?
Yeah, nini kidogo yuko mzito mzito, yani unajua. Sasa huyu Kim muda wote anakuwa na mizuka.
Ana mizuka all the time, eh?
Yeah.
Ana vibe, eh?
Yeah.
So inabidi kama mchangamshe hivi nini, eh?
Tunamchangamsha.
All right.
Yeah.
Wakati hii ni story tu ambayo like ingependa leo ni ya nyuma kidogo, lakini ningependa kufahamu actually ilikuwa ni issue ya kwako inakuhusisha pamoja na Mr Blue pamoja na Sugu.
Yeah.
Ile issue ilivyotokea vile wakati upo kwenye career yako ya production, ilikutetemesha kiaina fulani hivi au ilikukuza au wewe uliichukuliaje?
Yeah.
Like uliwahi kusema kwamba ile ngoma ya Freedom kulikuwa kuna version ya Mr Blue and then kuna version ya Sugu, lakini hati miliki ilikuwa ni ya kwako, ya?
Yeah. Yeah.
Story zile zilivyotoka vile kwenye mitandao and stuff like that, mwana somehow somewhere unashambuliwa hivi, ilikuwaje kuwaje?
Yeah.
Ilikuwa ni moment gani? Ilikuwa ni kipindi gani kwako?
Mimi nakumbuka ilikuwa kwanza kama saa 9 hivi usiku niko studio.
Yeah.
Master J akanipigia simu. Akaniuliza kwani vipi kinaendelea, tukaongea, akaniambia najua wewe upendage ya mambo ya kuonekana onekana nini, lakini sasa hivi inabidi uongee tu. Ushaelewa? So mimi Bifu ni maproducer fulani ambao tunatengenezaga ngoma lakini tulikuwa hatupendagi kujionyesha.
Yeah.
Ushaelewa? Tulikuwa tunapiga chini kwa chini.
Yeah.
So ilivyotokea ile nikaona sasa hapa ndo yale mambo sasa unaanza kuonekana nini, ikawa miaisho.
Ndo moment ya kwanza.
Lakini tuliongea fresh tukaweka mambo sawa.
Yeah.
Yeah.
So wewe na Blue Save like mnaweza mkarudi studio mkapiga mkono.
Yeah, tunaweza kurudi kabisa tukapiga mkono. Tuko poa.
Ile ngoma ulisema hati miliki ya ni ya kwako wewe. Na kazi karibuni zote ambazo unafanya like Dume Suruali, Haitham, nini, you know, na zingine unamiliki mwenyewe au kuna makubaliano ambayo unaingia na msanii kwamba hii utamiliki wewe na hii itabakia studio?
Hakuna makubaliano, lakini ile nisema ya kwangu kwa sababu mimi nilitengeneza biti yani wimbo ulikuwa kama wa kwangu. Ushaelewa? Kwa sababu niliandika, idea ilikuwa ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa beat chorus ambayo ipo tu. Huwaga tunafanya hivyo sometimes, tunauza beat chorus.
Oh, inabakia studio.
Yeah, ipo tu studio pale kwamba msanii akija akipenda anauziwa beat chorus.
Okay. I like that.
Kama nyimbo ya, kuna nyimbo moja ya Nasi alifanya na Sha, ile nayo ilikuwa hivyo hivyo beat chorus. Kwa ukija msanii ukipenda beat chorus kama vile tunakupa, tunakuuzia, au kama kuna maelewano yoyote tunafanya hivyo.
Yeah.
So yeye alikuta kama hivyo. Kwa tukampa kama zawadi. Marco ndo alimpa kama zawadi actually.
Okay.
So na idea mimi ndo nikamwambia bwana inabidi humu uimbe hivi na hivi, Freedom maana yake hivi na hivi.
Tukadiscuss nini, ndo ikawa hivyo. Ndio maana nikasema ilikuwa hatimiliki ya kwangu na kulipia kitu.
Alright.
Ushaelewa?
Ulianza kufanya project nzuri na Haitham fulani, Mwana FA akadondoka mule ndani, ukaja ukafanya na Nini.
Yeah.
Sasa hivi tumeona una introduce mwanadada tena mwingine.
Yeah.
Before sijafika hapo kwa wanadada watatu, kazi ya Haitham, Playboy pamoja na Nini zimekuwa zina promo for so long.
Yeah.
Kwa nini unachukua muda mrefu sana kuwatengeneza hawa watoto?
Yeah. Mimi naamini katika brand zaidi. Sawa, kwa sababu ukitoa wimbo msanii yule hujamuintroduce, watu hawajamjua, inakuwa ngumu mimi nakuletea ngoma wewe tambo upige, hata picha ya msanii huijui.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza kwanza brand, watu wamjue msanii kwanza. Hata akitoa audio bila video kwanza, mtu anapiga wimbo ule anajua kabisa picha ya msanii anayo, anasikiza wimbo picha ya msanii anayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na fight sana kwa hicho kitu kwanza.
Alright. Hili ni swali fulani hivi la kizushi. Kwa nini watoto wa kike tu mwanangu? Kwani huko mtaa wana nini machizi hawapo na wenyewe wanaweza kaingia wakaua? Wao ni watoto wazuri tu.
Mimi nimebase katika sehemu ambayo ina mapungufu.
Weupe weupe hivi dainty kidogo nini? Modo fulani hivyo kinyamwezi. Mnyamwezi unaingia mpaka mambudi yako mnapiga ma photoshop. You already know, eh?
Mimi nimebase katika sehemu ambayo ina mapungufu kwa nchi yetu, au sio?
Oh yeah.
Wasanii wa kiume wapo wengi sana. Kwa hiyo nikisupport tena wasanii wa kiume, naona kama bora nianze nao watoto wa kike ambao wapo wachache. Ushaelewa? So nimebase sana kwenye mapungufu ndo nimebase.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona ni watatu, kuna Haitham, kuna Nini and then kuna huyu mpya ya. So Kela ya, itakuwa ni click, itakuwa ni clue yako ambayo unayo wewe mwenyewe una manage pale MJ's Records.
Kela. Kwanza hiyo ndo ilikuwa point yangu mimi ya msingi kwamba nilikuwa nataka nitengeneze kundi, lakini sasa nilikuwa nafikiria nikianzisha tu kundi hivi watu watamjuaje huyu ndo fulani, huyu ndo fulani, huyu ana uwezo gani, ushaelewa?
Yeah.
So ikabidi nipange niweke plan kwamba ni muintroduce mmoja mmoja kwanza. Alafu ukishamjua Haitham ana uwezo huu, Nini ana uwezo huu, Kela ana uwezo huu, alafu akikutana hivi sasa ndo utanielewa kwa nini sasa nimetengeneza hilo kundi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Alright, watakuwa hao watatu au bado una plani ya kuongeza watoto wazuri tena wengine?
Watatu tu. Watatu, yani hapo nishafunga faili yani.
Eh.
Yeah.
Naona kuna alright, sawa. Ulipost juzi hapa, juzi juzi actually kwenye Instagram yako ukasema naanza kuona mwanga, the wait is over, the wait is almost over. Uliweka picha ya Haitham, yeah? Picha moja kali sana ya kinyama sana. And then ukasema we on 2017.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni unajaribu kuzungumza kwamba project ya Haitham inakuja, na kwa nini umesema you on 2017?
Yeah. Kwa sababu ya nyimbo ambazo niko nazo hazijatoka, na kwa sababu ya nyimbo ambazo zimetoka pia zinafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia ngoma zangu nilizotoa almost zote zimeshika namba moja katika chart tofauti tofauti.
Oh yeah.
Ushaelewa? So naangalia project ambazo pia zinakuja naziona ni nzuri kuliko ambazo nimezitoa. Kwa hiyo ndio maana nikaandika I own 2017. Ushaelewa?
Kwa hiyo
Na kuona mwanga ni kwamba nishaona kwamba natoa nyimbo ya nini. Sawa, naiona nyimbo inapoelekea, yani nishauona mwaka wote, ndio maana nikaandika vile. Yeah.
okay, I like that. Then ukapost picha ingine Young D, I mean Young Dogo Janja.
Yeah.
Yeah, pamoja na Nini. Ukasema young kids doing it big, Dogo Janja pamoja na Nini MJ's Record.
Yeah.
Ilikuwa ni project ingine ya Dogo Janja na Nini ambayo mnaitengeneza.
Ile picha ilikuwa katika studio session ya Dogo Janja, ambayo siwezi nikaongelea hiyo project ila kuna kitu yeah, sasa si nimeweka watu attention kwamba kuna kitu fulani hivi kimefanyika, lakini bado hakijawa official au lakini very soon itajulikana kwa nini Dogo Janja amekaa na Nini vile.
Sasa uliiposti sasa. Oh yeah. Okay.
Ushaelewa?
Most of the time tukikutana na wewe kwenye maeneo, tukiona picha zako kwenye mitandao and stuff like that, unachia afro hivi mwanangu.
Yeah.
Ndo style ya kuteka watoto wazuri au ni aje ni aje?
Hii ni style hii bwana nimetoa kwa mzee wangu.
Ah, mzee.
Yeah, mimi mzee wangu ukiangalia picha zake za ujana ni kama mimi yani. Alikuwa anaachia mapanki hivi hivi yani, maafro. So nimechukua kwa mshua.
Okay, umechukua kwa mshua.
Yeah.
Alright, naelewa kwamba kumekuwa na zile story like wasanii wanapokuwa wameshatengeneza ngoma kwa producer, msanii anakuja anatengeneza, at the end of the day inakuja kuwa hit kali, ngoma kali, ana bang, anapata nominations, anapata awards, anapiga mchele kupitia hiyo ngoma, kama kwenye kustream, kama ni kwenye caller tunes, whatever, you know, you name it.
Yeah.
Alafu baadaye kama vile producer amesahaulika. Hizi ngoma ambazo unazozifanya wewe, unajiwekea mikakati gani ya kuhakikisha na wewe unafaidika?
Hiyo system kwanza hapa Bongo bado haipo.
Bado haipo.
Ushaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho hakipo huwezi ukaforce kikawepo. Yaani wewe ukawa wa kwanza tu unawaambia msanii bwana mimi nataka unanilipa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna process kama Mkito kule Marco amesajili. Kwa kila kazi inatoka MJ Records, kuna percent ambayo inaingia studio.
Oh, I like that.
Na huo ndo mtandao kwa sasa hivi ambao unauza, uko namba moja, yani unaongoza kwa kuuza nyimbo kwa sasa hivi. So bado mitandao mingine ikija nini, Marco huwa anafuatilia na Master J, kuna process waga wanazifanya, studio inafaidika pia.
Alright, I like that.
Yeah.
Mfano haraka haraka, isingekuwa ni production, kama isingekuwa ni hiyo, I mean, family background ya mziki, unanielewa? Ile mambo ya kwaya alivyotuambia kanisani and stuff like that, zile vinanda pale, ingekuwa Daxo CHALI leo, profession yake ingine ni nini kama ingekuwa sio producer wa mziki?
Kuna vitu viwili. Cha kwanza ningekuwa kama mshua wangu ambaye ni architect.
Oh yeah?
Yeah,
Msanifu majengo.
ningekuwa engineer.
Nachora sana mzee, tayari sana.
Yeye anachora ramani za boti.
Kama Madubai kule.
Ni mchora ramani. Kwa hiyo anachora ramani za majengo, boti, nini. So ningekuwa kama yeye. Kingine ningekuwa footballer. Mimi nilikuwa mchezaji mpira mzuri sana.
Eh bana.
Namba 8 pale nikikaa mwanangu.
Alright.
Ushaelewa hizo mbili hizo.
Okay, I like that.
Yeah.
Ulishawahi kumpa beat msanii and then akaitolea nje?
Yaani kumpa biti for free.
Like sometimes no, like kama umeproduce beat, whether ni for free au amekuja studio anataka, like unajua sometimes zile mnapokuwa studio msanii anaweza akaja, au wakati producer anagonga mdundo huwa kuna msanii fulani hivi anamfikiria, najua hapa akipita hapa itakuwa ni noma, alafu ukaona like wewe umeshaweka inspiration, creativity yako and stuff like that, alafu anaona kama bado hivi.
Yeah. Mi kuna washikaji zangu ambao niko nao karibu sana.
Yeah.
Yaani waga wanapenda kama nimetengeneza beat afu nimeona kwamba inawafaa niwasikilizishe.
Yeah.
Huwa nawasikilizisha. Na kuna wengine waga wanazirudisha bwana.
Hapa sky, yeah.
Mwingine hawezi kuambia, unaona tu amepotezea, afu anakuambia bwana ingekuwa hivi. Sasa mimi ukiniambia si ingekuwa si nini nini, na mimi naona kabisa hii beat hapa imetosha.
Yeah.
Naambia basi poa tutapiga nyingine.
Alafu nayo ndo basi tena.
Yeah, zishatokea na baadaye ngoma mtu unakuja kumpa mtu mwingine na kuwa ngoma kubwa kabisa.
Hit.
Yeah.
Eh bana. Alafu baadaye wao wanakuja wanakurudia tena kuambia mwanangu hii beat si ndo ile hii.
Saizi kurudia kwa sababu yeye mwenyewe ali reject. Ila yeye moyoni mwake anaona kabisa da lile dude ilingekuwa la kwangu lile, si unajua?
Yeah.
Yeah.
Alright. Ulishawahi kufanya ngoma na msanii, alafu ile file ikaja ikapotea?
Da isha kutokea, lakini sisi sio kwamba imepotea kwa sababu 2017 hii bro.
Alikumind? Ilikuwa ni ngoma gani?
Mambo yanapotea narudi. Kuna ngoma nyingi sana zishapoteaga lakini tukafanya backup.
Mfano ngoma gani?
Kwa haraka haraka ngoma gani? Kuna ngoma ya AY.
AY.
AY ile alitoa ya Christmas ile ambayo nilifanya mimi.
Eh bana.
So project yake ilizingua. Kuna ngoma pia ya AY nyingine ile
Asante.
sio asante. Ile ambayo ana turn twist sana.
El Capo.
Yeah, El Capo.
Yeah.
Ile nayo ilizingua ile.
Eh bana.
Mpaka tukafanya backup tena. Nakumbuka alikuwa anakuja studio, tuna AY anakuja tunataka kurekodi. Bwana vipi faili haijarudi bado? Unajua ila miaka imeenda sasa hivi teknolojia imekuwa, watu wanarudisha tu mafaili.
Alright, I like that.
Yeah.
Eh bana, faster faster right now, Daxo CHALI.
Yeah.
Haya ni maswali ya yes no, then kuna chagua moja ya.
Yeah.
Utakuja kufungua studio yako? Yes or no?
Yes.
Una date na nini?
No.
Una date na Haitham?
No.
Ulishawahi kutoswa na dem?
Yes, no.
Ulishawahi kumtokea star yoyote yule Bongo?
No.
Ulishawahi kurekodi ngoma bure kwa wasanii?
No.
Unapiga story na Mr Blue?
Yes.
Unaweza kutunga wimbo?
Yes.
Alright, hii sasa hivi ni chagua, I mean, chagua moja ya. Kati ya Haitham na nini, nani unamkubali zaidi kwenye kuimba?
Haitham.
Alright, kati ya Haitham na nini, una date na nani?
Sideti na yoyote.
Kati ya Haitham na nini, unakuwa comfortable sana kupiga kazi na nani studio?
Nini?
Kati ya Marco CHALI na wewe, nani ni producer mkali?
Makochari.
Kati ya mziki na matangazo, ipi inalipa sana?
Matangazo.
Alright, right about now unabonyeza mdundo gani kwenye the playlist, then tuje kuona kama kuna story mbili tatu hivi, kwa sababu pia inabidi tujiunge Ikulu live kutoka pande za Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais anaongea.
Playlist yako ile faster faster.
Mi ngoma yangu ya kwanza kabisa katika playlist yangu ni ngoma ya Drake inaitwa Best I Ever Had.
Best you've ever had.
Yeah.
Ambayo ni nani huyo sasa?
Da.
Lala Qj Makamua pamoja na Ka Obama ilitengenezwa MJ's Record. By the way, hii verse ya kwanza hii.
Yeah.
Hii nasikia mzee ulihusika kwenye kuichora hii.
Yeah, nakumbuka enzi hizo niko shule kama sio form 2, form 3.
Yeah. Oh yeah?
Kuna siku nimeenda kwa Marco, nilikuwa sikai naye kipindi hicho, nilikuwa niko boarding. So nimeenda tena, nimeenda na nguo zangu za shule, akaniambia bwana, akawa nisikilizisha hiyo melody. Akaniambia unaweza kuandika hapa kitu. Nikaandika, ila sikujua kama ni ataenda kuimba Makamua au nani. Hata Makamua mwenyewe anapelekewa hizo lyrics na Marco alikuwa hajui kama mimi ndo nimeandika.
Oh, yeah.
Ushaelewa, lakini niliandika mimi hiyo verse ya kwanza.
Okay.
Yeah.
All right. Faster faster. Ngoma tena nyingine ni ipi?
Ngoma yangu ya tatu kuibonyeza ni ngoma ya Jay-Z featuring Alicia Keys inaitwa Empire State of Mind.
Yeah. Huyu ni mwandishi bora, amepata ile tuzo ya Hall of Fame.
Ngoma yangu ya nne ni ngoma ya Madee Hela.
Yeah.
Na ngoma yangu ya tano ni ngoma ya Haitham featuring Mwana FA inaitwa Fulani.
Yes. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe.
Yeah.
Sorry guys, leo tumeifanya show faster faster hivi nini, but at least we made it.
Yeah. Yeah.
So MJ's Record, Daxo Chali watakuja tena wakiwa na nini pamoja na Haitham. Actually anaweza kawa na mkono tena mwingine afu mastori kibao yatakuwepo, right?
Yeah.
Right now tunajiunga na Mheshimiwa Rais kutoka pande za Ikulu. Kama tulivyokuambia leo tutakuwa tuko live. Mimi ni Omari Tambwe, see you guys next week.
The Playlist.